Leo nitakufahamisha sababu tano zinazopelekea mahusiano ya kimapenzi yaliyo mbali kuvunjika. Watu wengi mara nyingi huwa tunajiuliza pasipo kupata majibu yaliyo sahihi ni kwa nini wapenzi wakiwa mbali basi zinakuwepo hatihati za kumwagana muda wowote. Japo wahenga walisema fimbo ya mbali haiui nyoka, sasa sijui ni kweli ama la. Japokuwa hata walio karibu walipika pakua, pia mambo haya yanaweza kupeleka kuharibu mahusiano yao. Basi mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, pia kutufollow Instagram kwa kuandika jamaa.media, na msomaji na mwandishi ni mimi John Michael Station, Instagram kama john_michael_station. Basi mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, twende moja kwa moja kwenye sababu hizi ambazo zimewakumba wengi na kuwa chanzo cha kuharibu mahusiano yao. Sababu ya kwanza ni mawasiliano mabovu au mawasiliano ya kusuasua. Hii ni moja ya chanzo kikubwa kinachoharibu mahusiano mengi bila kujalisha yapo karibu ama mbali, kwa sababu mapenzi ni hisia na hisia zinatulia endapo kama utasikia sauti au kuonana na mtu ambaye unampenda. Lakini mawasiliano yakiwa hayaeleweki, kaa ukijua kwamba mahusiano hayo yapo hatarini kuisha ama kuvunjika kabisa. Tunajua pale unapokuwa na mpenzi, basi yeye ndio chaguo namba moja ambaye utapenda kuongea naye na kuchati naye kuliko watu wote kwenye simu yako. Tena wapo wanaolegeza sauti bila kujalisha yeye ni wa kike au wa kiume, ili kusudi amfariji mpenzi wake, yani aonekane romantic. Na ukitaka mahusiano yako ya kimapenzi yadumu, basi punguza vitu hivi: ubize wa muda wote, kutegeana kwenye mawasiliano au uvivu wa kutafutana na kukaa muda mrefu bila kutafutana na kadhalika. Vitu hivi vinapelekea kusambaratisha mahusiano mengi sana kama usipokuwa makini. Sababu ya pili ni ushauri wa ndugu, jamaa na marafiki. Ushauri huu unaweza kuwa na tija au usiwe nao, kwa sababu kila mtu kwenye jambo fulani huwa anakuwa na mtazamo wake wa yeye kama yeye. Mbaya zaidi upate wale wanaowaza negative, yani mawazo hasi, mawazo mabaya. Hawa siku zote wanawaza kubomoa na ni mara chache kuwaza wazo likawa chanya. Watu hawa mara nyingi huwa ni wanawake na utawasikia huko, unajua anafanya mangapi au unajua anafanya nini? Shoga, jiangalie, embu usiwe mjinga. Kumbe wao ndo wanaweza kuwa wajinga na maneno yao yanaweza kukukatisha tamaa kama utawatilia maanani. Na muda mwingine inakubidi kujitoa sadaka ili kujifunza kitu, lakini kama utapenda mambo ya papo kwa papo, basi utaishia kufeli mara kwa mara. Pia kuna wanaume ambao hawana ushauri kabisa ulio sahihi, na utawasikia, huya mwana huyo ushamkosa huyo, huyo watu lazima waruke naye. Pia watu hawa wanachangia kuvunja mahusiano ya kimapenzi yaliyo mbali kwa sababu ya kukukatisha tamaa kwa mitazamo yao binafsi. Na sababu ya tatu ni wivu. Japokuwa wivu ni moja ya kiungo muhimu katika mahusiano ya kimapenzi, lakini chunga usizidi, kwa sababu kama utazidi, basi hisia mbaya hazitaisha kukusumbua na kuhisi kusalitiwa muda wote. Utajikuta ugomvi hauishi kila siku, na mbaya zaidi, wivu haujalishi mpo mbali ama karibu, wenyewe ukiingia basi jua hatari ipo karibu yenu. Pia wivu ukizidi, basi mmoja wenu atakuwa na hisia za kusalitiwa na kuhisi amechokwa. Tena na tatizo la mawasiliano ya kusuasua likiwepo, basi hapo hakuna kitachoendelea zaidi ya kutafutiana sababu za kutemana. Sababu ya nne ni kutokujali. Kama nilivyokueleza awali, raha ya mapenzi ni kujaliana na kupendana bila kujalisha upo katika hali gani, upo katika wakati gani na upo na kipato gani. Mapenzi yana kawaida ya kuongezeka na kupungua, na kama utakuwa mtu wa kujali hisia za mpenzi wako na kujua nini anataka kwa wakati huo. Lakini pia zawadi ni kitu muhimu katika mahusiano, zikiwemo ahadi za hapa na pale, nazo ni vionjo muhimu sana katika mapenzi. Na ukisema neno kujali, jua lina vitu vingi ambavyo vinaliunda neno hili, ikiwemo kuheshimiana, kupendana, kukumbukana, kutafutana, kuthaminiana na kuaminiana na kupeana uhuru. Sasa kama mahusiano yenu yapo mbali na bado vitu hivi havipo, jua utakuwa unafanya biashara kichai ya kununua bidhaa na kisha kuzisahau kwenye usafiri wa umma. Mapenzi yana nguvu kama ukimjali mpenzi wako kiasi kwamba hata akitaka kukusaliti, roho na moyo wake vitamsuta, lakini ukiwa wima wima, ukirudi basi utamkuta na mimba ya miezi miwili, alafu wewe tangu uondoke una mwaka mmoja.
Na sababu ya tano na sababu ya mwisho ni kuwa na historia ya usaliti katika mahusiano. Na katika mapenzi hakuna kitu kinachoumiza moyo na kuvunja mahusiano mengi kama usaliti. Na ukishasalitiwa, basi roho ya kuamini tena inatoweka kusikojulikana, inabaki roho ya mashaka mashaka, na muda wote unahisi mpenzi wako anakusaliti kutokana na alikusaliti. Sasa ukiwa mbali na mpenzi wako na aliwahi kukusaliti, basi kaa ukijua hatakuja kukuamini tena, na mbaya zaidi ulimsaliti wakati upo naye karibu. Je, unadhani mbali atakuamini vipi? Sasa changanya ushauri wa ndugu jamaa na marafiki, najua jibu utakuwa umelipata, na hapo ni amna, yani hakuna kitachoendelea. Kufikia hapo sina la ziada, bali ni kusihi kuwa makini katika kipindi hiki cha janga hili la virusi vya korona na kuzidi kuzingatia yale yote yanayofundishwa na Wizara ya Afya na wataalam wa afya. Pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kutufuatilia Instagram kwa kuandika jamaa.media. Kutufollow itakuwa ni jambo la msingi sana na jambo la kishujaa. Lakini pia ukinifuatilia katika mtandao wa kijamii ukiandika John_Michael_station itakuwa ni jambo zuri pia na jambo la kiungwana zaidi. Bye bye.